Wanaita Kill the Bandit. Mitamboni ni kipenzi cha wana. Bado tunasogea mbele katika harakati za burudani. Kumbuka mitamboni ni kipenzi cha wadau, tunazidi kunguruma The Love Voice. DJ Suniri, tuko pamoja na tunalingurumisha goma hili. Popote pale ulipo, nasi tupo na wewe. Episodi ya 61 hii hapa tunakwenda kuichafua. Yes, taratibu bila kupoteza time. Kumbuka tuko na wadau wa VVIP na VIPA. Halo halo, twende tuunganishe mashine hii, mashine ya nguvu sana. Yes, ha, oho. Wanaita Kill the Bandit. Tunasonga mbele hii hapa. Karibu. Hii kumbuka ni 61, wanamuita Okamoto akishuhudia live kabisa mmoja wa mtu pekee ambaye walimleta kwa ajili ya kazi maalum aning'inizwa juu kwa juu.
看帝国热闹的人实在是太多了。
冈本先生，要是死人的话，就不存在多与不多了。
哎，指导员，指导员，这冈本先生，我是大富冯大富老冯呀。
Mzee ilibidi kuingilia kati usalama wa kijana wake.
知道
Anasema ni kijana wangu kabisa wa damu huyo, wanamuita Feng Yongui.
走了，儿子，祖宗三代，
Kwa hiyo maana na mtoto mmoja tu wa kiume katika mji huu.
知道你了，
Kwa hiyo naomba umuokoe. Mzee anapiga magoti kuomba hilo, kuhakikisha kama mtoto wake hawezi kupata madhara yoyote kutoka kwa Wajapani.
笑，对，你了。
Yes.
你是什么人？你在拍什么？
啊，太君，我
Binti anaulizwa na rekodi nini?
向
Akasema mimi ni mwandishi wa habari.
拿起，
Kamera yangu iko hapa na mambo mengi ambayo nimerekodi.
知道这位记者小姐想在这里拍摄什么？
Tunataka kujua nini ambacho huwa unarekodi.
我是想拍
Unaona rekodi ambazo majeshi ya kifalme yakiingia hapa, yes, akijaribu kudumisha
稳定。你看都
uhuru pamoja na amani, upendo wa Wajapani walikuwa wakiufanya. Yes, yeye ndo alikuwa anarekodi hivyo vitu. Kwa ni mtu ambaye hana shida aina yote, si mchochezi.
当然，这位小姐是大日本帝国的朋友。
Anasema huyu mwanamke ni rafiki ya majeshi ya Kijapani. Anatoa, anasema ndio, mimi ni rafiki mzuri kabisa.
好。
Nina mengi ya Kijapani.
帝国，
Kumbe ana picha zake ambazo binti aliwahi kuzipiga akazihifadhi vile ambavyo vizuri vichache ambavyo walikuwa Wajapani wakivifanya. Yes, kuonyesha kama ni amani, lakini mwisho wa siku ni wabaya mno. Alifanya hivyo kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba usalama wake pamoja endapo anapokamatwa.
都离开吧。
Hebu ondokeni hapa. Ondoka haraka, ondoka. Ondoka, wananchi wakaambiwa ondoke hapa. Yesu, wakati ule mwili umeshatolewa.
掌柜的，没事了，都走了。
Anasema inabidi kuenda, kila kitu kiko salama. Bwana mdogo ameondoka sasa. Bwana Fang, mbona unaogopa sana?
就吓成这样子，
Hapana.
队长，
Unajua ulipomnyooshea bunduki kijana wangu, nimekuwa muoga sana.
要是
Kiukweli ni kijana ambaye nampenda mno, kwa hiyo sipendi kuona akiwa kwenye matatizo kwa wakati huu.
让你受惊了。
Samahani kwa kukushtua. Sema hapana, sio kosa lako.
是我的错。
Labda mimi ndo kosa langu.
冈本君他还在等着你就任呢。
啊！啊，是是是。
Basi Okamoto na jeshi lake ni kutoka katika mazingira haya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Bin Sawia. Mambo ni fresh kabisa. Mwili gari lipo, lakini utumwa huu, mwili unaburuzwa na wanajeshi. Sai. Na gari nilipo. Pumbavu.
上儿
Washenzi hao ni wanyama. Dadikiza.
我得把咱家永贵找回来。
Anasema najaribu, natakiwa nirudishe kila kitu chetu.
不子整这么吓唬。
哎呀，少爷他来无踪去无影。
Anasema wakati huu sio wakati wa kupoteza kila kitu. Hem, tuweze kuangalia sasa mpango ni upi.
等他下次再来要钱的时候，我就多给他。
Mpango mbadala ni upi ndicho ambacho kinaangaliwa.
吴总太呀，
他要不愿意回来呢，咱们不是还没有办法吗？
没办法，我就拆了他们的窝，我把钱袋子掐紧了，他没有钱呀，就乖乖的回来了。
掌柜的，少爷那脾气您不是不知道，我觉着这么闹也不好。
嗯，不好，就是闹翻了我也得把他救回来，总比在外边把命丢了强吧。
Wakati huu ni wakati wa kutafuta mbinu mbadala ya kutoka tu hapa. Haki ya Mungu, hamna mbinu nyingine. Mji umekuwa ni wa kikatili mno.
刚刚我路过的时候啊，正好有一锅出炉的，赶紧吃。
Wakati ule binti alikuwa anawashukuru huku na alikuwa ameandaa baadhi ya vitu hapa, na pesa hizi basi unaweza ukampa Dr.
麻给艾大，
AI kwa ajili ya kuweza kumponya rafiki yangu.
让我的朋友起死回生。
Basi namzawadia kapesa kidogo hichi kama shukrani.
请爱福信艾大夫深夜出
Anasema Dr. AI hawezi kufagilia sana pesa, waga anafanya vitu tu kwa upendo.
这
Akitokea kukuelewa basi anasema, lakini hii pesa kidogo tu, sio kwamba labda na hongo, ni kwa ajili ya shukrani.
送来。以为我爹是冲
Ndio hivyo babangu mimi sidhani.
好
Maana hawezi kufagilia pesa ndogo kama hizo kwanza kwa watu wa kawaida.
死你，
Basi hakuna shida. Kama unataka kumlipa basi ni $5,000. Kama kumlipa pesa.
只能
Lakini pesa kidogo kama hiyo hawezi kuchukua, hana muda nayo.
行了，
Kama unataka kumfanya asema basi
别再逗赵大记者。
usifanye hatua zaidi.
赵记者，这钱
Mwandishi wa habari, vipi kuhusu pesa hizo? Maana hataweza kukubaliana nazo. Daktari, irudishe ufanye mahitaji yako ya muhimu.
该干嘛干嘛。
Anasema subiri.
什么？
Hii ni pesa kidogo, lakini wakati wewe una shida gani?
哎用得着。
Una biashara inayokuhusu hapo?
别说是这点小钱了，再大的事儿。
Achana naye. Tuna mambo mengi ya kuweza kushughulikia.
行了行了行了，你呢别再逗赵大记者玩了。
Sasa acheni kumtania mwandishi wa habari Zhao Jing.
大记者，这事情呢，
Jambo hili
咱们
limetatulika kwa wakati. Turudi kwenye mada kuu.
言归正传，
Mada kuu kivipi?
忘了自己的承诺了。
Hatujasahau ahadi yako, kumbuka.
你可答应我，
Ulituahidi
出手相救，你就告诉我们一切。
kwamba utaweza kutuweka wazi kila kitu baadaye, baada ya kuokoa mtu. We ni nani haswa?
你那个朋友，
Na rafiki yako alikuwa nani? Yaani wewe haswa haswa ni nani? Na rafiki yako ni nani? Mzee Okamoto kichwa kinamuuma, kisikia kinamuumilia mbali huko ndo hii.
星宇是我唯一的侄子。
Anasema ni mpwa wangu wa pekee kabisa wewe. Ase, umepoteza maisha kwa ajili yangu.
他是一个要求进步的青年，
Ni kijana ambaye ulikuwa unatamani kuweza kufanya maendeleo katika upande wetu.
上战场立功，
Sasa hii hatutaiacha hivi hivi.
终于
Lazima tuhakikishe kwamba tunaenda kulipa kisasi, maana ni mtu ambaye alikuja special kwa ajili ya kuweza kuleta pamoja na kushughulikia dawa special ambazo zilikuwa zimeandaliwa.
冈本先生，请节哀。
Tafadhali mheshimiwa, kubali lambilambi yangu.
一定要找到这个凶手。
Lambilambi pekee ni kumpata muuaji.
是。
Sawa sawa. Ndo lambilambi pekee, kumpata muuaji. Yeah.
Mheshimiwa, samahani.
对不起。
Samahani sana.
我
Mimi ni mwandishi wa habari mdogo tu. Bado kauli yake ile ile.
那个我的朋友吧，他其实
Hivyo rafiki yangu yeye kweli
是我表哥。
binamu yangu.
表哥？
Binamu anasema ndio.
你别逗了，
Kaka binamu, acha utani.
跟你一点都不像。
Mtu huyu hafanani na wewe hata kidogo.
一表三千里。
Ndio.
我表哥也是刚刚从。
Ni binamu yangu aliwasili kutoka katika mji maalum kuja hapa.
事实是这样的，
Inawezekana vipi?
哥吧，他前不久喜欢上了一个女人，还说呢，过年的时候要带着她回老家成亲的。可谁料想啊，这女人她竟然是蒙
Wote hawakutarajia kuambiwa kama huyu ni binamu.
大了吗？
Kwanza wanasema haendani naye.
后来啊，我表哥也觉得这是，
Baada ya binamu yangu kuwasili katika maeneo haya, inaonekana kabisa kwamba wengi walikuwa wakijaribu kuweza kumtazama,
可是女人不肯啊，就被猛虎帮的人发现了。
na aligunduliwa kwamba alikuwa ni genge la Tiger.
这女人被抓了回去，我哥也受了枪。
Kiukweli hivyo ndivyo ilivyokuwa,
哦，对了，动手的时候啊，我哥误伤了旁边，
na sielewi haswa cha kuweza kueleza kuhusu, lakini mimi nashukuru kwa wema wenu tu mliofanya.
幸亏啊，所以我
编，接着编。
Mwandishi wa habari, endelea kuandika hizi habari.
我哪是编呢？
Sifanye utani, lakini naeleza ukweli kabisa, au niamini. Tunakuamini vipi katika hadithi yako hiyo? Hii ni hadithi tu ya kutufurahisha.
这人你怎么知道啊？
Kwa nini humjui binamu yake? Asema acha.
那事你怎么知？
Nini kimetokea baada hapo kuhusu binamu yako?
他表哥明明是在
Kwa nini sasa binamu yake
哥呀，好了
之后
alikuwa na jeraha kubwa liliweza kuhatarisha maisha yake? Alilipatapataje hilo jeraha?
这个帮
Anasema kwamba Wajapani tu walimvamia ghafla. Hivyo Wajapani wanawezaje kuvamia ghafla na kukuua?
钱
Ina maana sisi si wangekuwa wameweza kutuua tayari kama Wajapani wangekuwa wanafanya hivyo, kukuvamia ghafla. Mwandishi zao,
你说的这都是我表哥都已经，
unazungumza nini tafadhali? Ni binamu yangu tayari amefika katika mji huu tu.
哪有你说的后面这些事儿啊？
Ndo ghafla alivamiwa.
新闻险记
Hebu niambie. Kuna vitabu vingi vinaelezea story kama hizi.
记者
Unahisi kwamba story yako ya binamu yako inaweza kutushika sisi?
真的？
Ndio hivyo.
的事呢？
Hakuna mambo mengine zaidi ya hayo. Binti amewakazia na kusema kwamba hilo ni pekee kwa sababu nchi ina machafuko.
这儿对
Basi ndicho kilichotokea.
3岁小孩火，
Lakini hakuna aliyekubali hapa.
到底是共产党还是中统？
我真的就是生活报的记者。
你不讲信用，
我怎么不讲信用了？我说，
Nilivunjaje ahadi yangu wakati nimewaeleza kila kitu?
总之，
Nimemaliza kuzungumza mpango wote ambao niliotaka kuweza kueleza.
11，谢你，陆子正。
Asante Lee.
小曼，
Najua pia asante Sioman kwa jitihada zako.
先告辞了。这些钱
Basi hifadhi pesa hizi kwa ajili yako.
包子吃了。
Takulia tambi.
谢赵记者啊。
Mwanangu hawezi kuacha pesa, anapenda kama nini. Lakini wao walihisi kabisa binti itakuwa ni mkomunisti. Anaonekana anazungumza upuuzi.
那他这到底卖的什么？
Amezungumza upuuzi. Yaani manake ametupa historia ya kutufanya sisi ni watoto. Si ndio? Ndio.
咱们骑驴看账本。
Subiri tuone jinsi mambo yatakavyoweza kuwa. Na imani lazima tutagundua jambo lingine. Huku ni msako, ukipenya hapa basi bahati yako. Unasakwa huku na kule. Yes. Anatafutwa muuaji. Kila kona muuaji anatafutwa. Yeah. Binti yuko hapa.
赵记者，
Mwandishi. Mwandishi wa habari. Yeye kama kawaida yake, picha na makamera yake tu, Alimkagua na kusoma gazeti lililopo hapa.
金门繁荣有序。
Leo kulikuwa kuna gazeti la kusifia mengi kuhusu Jingmei na mambo mazuri ambayo Wajapani wanayafanya.
既往军
Sema kweli, wewe ni mfuasi wetu kweli. Hakika.
着急者，
Tafadhali nenda, usisubiri foleni sasa. Ana heshima, respect kulingana na yale anayofanya. Yes, wote wakimshangaa. Binti wa kuitwa Zhang Jing ni binti ambaye anajaribu kucheza kwa akili mno. Mkomunisti huyo. Bwana, hiyo ni shughuli pevu. Twende katika episode inayofuata hii hapa ya bonge ya mashine kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect Family, na huyu hapa mitamboni ni DJ Suniri, the Love Voice, kama kawa kama dawa. Twende sambamba.